Yes bana, klabu ya Yanga baada ya kufika fainali siku ya jana kwa kumtoa Marumo Gallants kwa aggregate ya bao 4-1, bao ambazo zimefungwa goli 2 katika uwanja wa nyumbani wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, lakini pia goli 2 pia ambazo zimefungwa katika uwanja wa The Royal huko Madiba nchini Afrika Kusini na kufikisha mabao 4, lakini pia goli moja ambalo lilifungwa na Marumo Gallants huko katika uwanja wa Madiba Afrika Kusini. Sasa ikifanya Yanga kuingia katika hatua inayofuata kwa maana ya fainali kwa aggregate ya mabao 4-1. Sasa siku ya fainali yenyewe ni siku ya tarehe 28, Yanga itakuwa nyumbani ikiwalika USM Alger, lakini pia tarehe 3 Juni kwa maana mwezi wa 6 klabu ya Yanga itakuwa wageni wa USM Alger. Fainali itapigwa home and away. Sasa kama Yanga itaanza vizuri, maana yake ni kwamba nyumbani watashinda and then kule ugenini watajua nini ambacho wanaweza wakalinda ushindi ambao wameupata hapa. Ni kama ambavyo wamefanya katika ngoma ya nusu fainali hii kati ya Marumo Gallants kutoka Afrika Kusini kuichabanga goli 2 katika uwanja wa Benjamin Mkapa and then kule kwenda kufa tena goli 2-1, au sio eh? Sasa Ahmed Ally ambaye ni afisa habari wa klabu ya Mwekundu wa Msimbazi Simba, au sio, ni kama amevurugwa hivi na Yanga kufika hatua ya fainali ya kombe la Confederation kwa maana ya shirikisho barani Afrika. Sasa anachokisema yeye, anasema Simba kwa maana ya Simba wamekutana na timu imara CAF, ndio maana njia yao imekuwa ngumu kufika hatua ya nusu fainali. Lakini pia maneno hayo inaonyesha Ahmed akili yake haipo sawa, ni kama vile mtu ambaye amechanganyikiwa. Sasa jaribu kufikiria, Simba ameshindwa kuchukua ubingwa wa ligi kuu kwa sababu alikuwa anacheza na timu ngumu, alafu Yanga anacheza na timu dhaifu. Sasa ni maswali ambayo unaweza ukajiuliza. Lakini pia Simba ameshindwa kufika hatua ya fainali ya kombe la FA kwa sababu nako njia imekuwa ngumu kwao kufika fainali. Kwa hiyo ni maswali ambayo pia unaweza kujiuliza. Sasa unajaribu kufikiria, yani Yanga amechukua kombe la ligi kwa maana NBC Premier League kwa sababu Yanga imekutana na timu dhaifu kama ambavyo anasema afisa habari wa klabu ya Simba. Sasa Simba wakubali kuwa Yanga iko bora sana kwa sababu ilisajili vizuri, ndio maana inaenda kukwapua vikombe vyote vikubwa vya ndani ambavyo Simba ameishia kuviona tu kwa macho. Hapa nazungumzia ligi kuu NBC Premier League, lakini pia FA, Mapinduzi Cup kule, na hapa tunazungumzia kombe la shirikisho barani Afrika ambapo Yanga wana nafasi kubwa pia ya kutoa taji hili kubwa barani Afrika, au sio bana? Sasa kumekuwa na mzozano kati ya Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya Simba, lakini pia na Ally Kamwe ambaye ni afisa habari wa klabu ya Yanga Wananchi. Yeye Ahmed Ally anasema kupitia kurasa yake ya Instagram aliyoposti baada ya posti hii kuzua gumzo, katika caption yeye alikuja kusema wamefika fainali kwa kucheza na timu dhaifu zisizokuwa na uzoefu kwenye mashindano ya Afrika. Group stage Mazembe, akaweka mabano akasema ICU wanapumulia gesi. USM Monastir akaweka kwenye mabano akasema mara ya kwanza group stage. Real Bamako akaweka kwenye mabano mara ya pili group stage. Akaendelea kusema katika hili kundi hakuna bingwa wa nchini mwao zaidi ya Mazembe, tena alipata ubingwa wa Sandakalawe baada ya AS Vita kupokwa points, au sio? Akaendelea kusema kwamba robo finali sasa Rivers United, hii ni robo finali yake ya kwanza ya kafu, hajui lolote. Nusu finali Marumo, huyu kufika nusu fainali ni tembo juu ya mti, au sio? Ndo mara ya kwanza anashiriki michuano ama mashindano ya Afrika. Imagine katika ligi ya kwao amecheza mechi 25, ameshinda tu mechi 4. Marumo amefika nusu fainali kwa sababu kombe la shirikisho msimu huu limekuwa jepesi mno. Kwa ufupi ni kwamba hakuna maajabu ambayo Uto amefanya. Ukitaka kujua kiwango chao halisi cha kimataifa, rejea mechi ya Al Hilal. Wanasimba hatupaswi kuwa wanyonge kwa fainali yao, kwani timu zilizopo shirikisho hata tungepeleka Simba under 20 tungecheza fainali. Lunyasi hatujawahi kupata ganda la ndizi kama hili la Uto tangu tumeanza kusaka ufalme wa Afrika. Mfano msimu huu tu tumecheza na bingwa wa Malawi, bingwa wa Uganda, bingwa wa Morocco, bingwa wa Guinea na mwisho tukapewa na bingwa wa Afrika. Hizi ni njia ngumu ambazo zinazidi kutukomaza. Tuko site tunatengeneza timu ya kushindana kwenye mashindano makubwa, sio kushindana na wanaoshuka daraja, au sio bana? Sasa hiyo ndo kauli ya Ahmed Ally ambayo ameweza kuiaddress kupitia kurasa yake ya Instagram. Mashabiki walikuja kusema pengine huyu Ahmed Ally anataka kuchanganyikiwa, inawezekana furaha ama makasiriko yamezidi kikomo. Lakini pia Ahmed Ally amezidi kusisitizia kabisa kwamba kama wao Wangepata ganda la ndizi hili ambalo Yanga wamelipata sasa hivi, basi wangekuwa fainali pengine, kwa sababu ya kiwango ambacho wanakionyesha katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini comment za mashabiki ni kama ambavyo nimeweza kusomea pale awali, zinauliza maswali mengi sana. Kama kweli Yanga imekutana na timu dhaifu, ina maana hata katika ligi kuu ya Tanzania bara Yanga ilikutana na timu dhaifu ambazo Simba hazijakutana nazo mpaka kufikia hatua ya Yanga kubeba taji la kombe la ligi kuu ya Tanzania bara kwa maana NBC Premier League. Ni maswali ambayo pia unaweza ukajiuliza, Ahmed Ally anachokiongea kina maana au sio? Sasa Ally Kamwe alikuja kumjibu kupitia kurasa yake ya Instagram pia. Yeye aliweza kuposti kipande cha picha ambacho ali screenshot katika posti ambayo ameposti Mohamed Dewji Mo, rais wa heshima wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kupitia kurasa yake ya Twitter. Yeye aliandika kwamba hongera sana mtani, you have made Tanzania proud, akaweka emoji fulani ya Simba hivi, au sio? Sasa Ally Kamwe alikuja kutiririka kutokana na caption hii ambayo ameweza kuiaddress hapa. Yeye alikuja kusema kwamba huyu Mo Dewji, nje ya utani wetu wa jadi, huyu ni mwanadamu aliyewekeza jasho, muda na fedha zake nyingi kwenye football ya Tanzania. Anajua ugumu wa kucheza fainali ya CAF na ndio sababu ameipongeza Yanga Sports Club kwa kufika mafanikio haya. Mo Dewji anajua Yanga kucheza fainali ya CAF ina maana gani kwa taifa letu. Halafu anaibuka kiongozi wa chini ndani ya taasisi inayoongozwa na Mo Dewji, anaandika andiko refu lisilo na kichwa wala miguu, anabeza. This is sad. Iliposemwa ukiwa na furaha au huzuni usizungumze au kuandika lolote, wakubwa walimaanisha mengi sana. Muda ambao viongozi wao wanatakiwa kuwa watulivu na kufanya tathmini ya timu yao, wapi walikosea waboreshe, wasiwaumize tena mashabiki wao. Wao wako bize kufanya tathmini ya safari ya mafanikio ya Yanga Sports Club. Juzi mmoja akajisifia kutimiza ahadi yake ya kuifunga Yanga. Leo mwingine kaja na andiko kuhusu Yanga kwenye michuano ya kimataifa. Haya ni mawazo ya watu wadogo kwenye timu ndogo. Kolo anaelekea huko kwa watu aliokuwa nao. Sisi tuwacheke tu, ndicho tunachostahili. Akamaliza na emoji ya kucheka. Ndivyo ambavyo Ally Kamwe yeye aliweza kuaddress kutokana na kile ambacho ameweza kukisikia kutoka kwa Ahmed Ally ambaye ni afisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa na yeye ni kama vile amekuja kujibu, lakini amekuja kujibu kutokana na posti ambayo ameiposti rais wao wa heshima wa klabu ya Simba Mo Mohamed Dewji Mo, kuandika kwamba hongera sana mtani, you have made Tanzania proud. Sasa yeye amekuja kukompea kama rais wa heshima anaipongeza Yanga kwa kufika katika mafanikio haya, inakuwaje kiongozi wa chini, kiongozi mdogo kabisa, yeye anakuja anaandika caption ndefu, au sio, ambayo Ally Kamwe anasema haina kichwa wala miguu. Na hii pengine ni kutokana na furaha ama hasira ama huzuni iliyozidi kikomo. Ambavyo amegusia hapa ni moja ya msemo wa wahenga unaosema ukiwa na furaha sana ama huzuni sana ama hasira sana, basi usifanye maamuzi. Ndivyo ambavyo Ally Kamwe yeye alikuja kuandika hapa. Sasa ukifuatilia katika comments za watu hapa ambao wamekuja kutiririka na kusema yale ambayo wameyaona, ni vitu vingi sana wameandika. Mwingine akasema kwamba tushawapongeza jamani, mnataka mtutoe damu? Akamaliza na emoji fulani hivi ya kucheka. Mwingine naye alikuja akaandika, kwani wewe ndio admini wa CAF, nini kimepostiwa kule nyie? Au sio? Huyu alikuwa ni Feza Case. By the way ni moja celebrity, lakini pia alikuja kuandika Feza Case kwa mara nyingine akasema kaandika waraka wa amani, ila ule mwandiko sio wa Mange kweli, maana na yeye akishushaga mnasoma mpaka mnasinzia, cha maana sasa hata hamna nyie. Akaweka emoji fulani hivi. Sasa hapo najaribu kuona hawa ni mashabiki wa timu gani. Yaani ukiona katika posti ya klabu ya Yanga ama ya Simba kuna mtu anakuja kuipinga ama kuishambulia, lazima ujiulize katika na maana moja ama nyingine, huyu anatokea wapi? Sio rahisi shabiki wa klabu yako doubt kutokana na kile ambacho umekiandika, tena kama ni afisa habari wa klabu yako. Au sio bana? Sasa nimekupitisha huku katika majibizano ya Ally Kamwe pamoja na Ahmed Ally kutokana na kile ambacho kinaendelea baada ya Yanga kufika hatua fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa nini mtizamo wako? Sehemu ya comment, sehemu yako wewe ambayo unaweza ukaweka mtizamo kuhusiana na hiki chote ambacho kinaendelea mitandaoni. Mimi ni Voice of Siraji, fuata Instagram kama Voice of Siraji underscore, lakini pia tufuate kule kama Mwendokasi TV. I'm sign out mpaka wakati mwingine, bye bye.